Ndugu zangu, yes, kwa majina naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia ni mshabiki na mpenzi wa klabu ya Simba. Yes, leo nimewaita hapa tuzungumze mambo ambayo yanaikabili timu yetu ya Simba, na kama leo mnajua msimu umekwisha, zibakia mechi tatu za ukingoni, lakini bingwa tayari ashapatikana ambaye ni Yanga African kwa mara nyingine tena wamechukua ubingwa mara tatu mfululizo. Wakati sisi upande wetu tumeendelea kuwa ni majonzi, tumekosa ubingwa mara ya tatu. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba kuna vitu vya kukaa chini na kujiuliza, kwa nini tunaferi, tunaferi wapi, au kwa nini tunakosa ubingwa? Zipo sababu nyingi ambazo mimi binafsi kwa upeo wangu mdogo nilionao nimezingamua, ambazo zinapelekea sisi kushindwa kufikia malengo ya kila mwaka ambayo tunajiwekea. Ukiangalia mwaka huu tulijiwekea kufika nusu finali ya CAF Champions League ambayo hatujafika, tumeishia robo kama kawaida, lakini tulijiwekea kufika kuchukua kombe la FA ambao tumetolewa na Mashujaa tena wakiwa pungufu, lakini pia tulijiwekea malengo ya kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Tumefeli pia kuchukua ubingwa huo kwa sababu kadha wa kadha. Leo nitaka tukumbushane ni yapi ambayo sisi kama wanachama yanatukwaza au yanafanya mpaka leo hii tunakosa ubingwa kwa awamu ya tatu mtawalia. Kwanza, eneo la kwanza ambalo mimi nimefanya uchunguzi na kulimoleka ni eneo la uongozi, na kuna eneo la uongozi kumegawanyika pande mbili ndani ya klabu ya Simba. Maana yake uongozi kwa upande wa mwekezaji, lakini pia uongozi kwa upande wa wanachama. Hapa namzungumzia uongozi wa mwenyekiti wetu wa Simba ambaye ni Murtaza Mangungu. Yes, sababu kadha wa kadha ambazo zinapelekea kukwama. Moja ni kwenye uongozi kama ambavyo nimesema. Tukianza na mwenyekiti Mangungu, tangu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba, mara ya mwisho tumefanya mkutano pale ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Posta mwaka jana tarehe 28, tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023, mpaka leo umepita ni mwaka mzima. Mwenyekiti huyu Mangungu hajawahi kutembelea matawi kwenda kuzungumza na wanachama kujua changamoto ni nini ambazo sisi kama klabu tunaweza tukakaa mezani tukazitatua kwa pamoja kwa ajili ya maendeleo mema ya klabu yetu ya Simba. Mwenyekiti Mangungu hilo hajalifanya, hajatembelea matawi hata moja. Ni mwaka sasa toka tumemchagua. Sasa tuna kiongozi wa namna hii ambaye sijui amekaa kuongoza kina nani. Kama sisi wanachama tumempigia kura, haji kwenye matawi kuzungumza na sisi, haji kujua changamoto ambazo zinatukabili kama wanachama kwenye matawi yetu, haji kuzungumza na sisi, haji kufanya mobilization, maanake haji kutuunganisha kama wanachama. Sasa yeye anafanya kazi gani ambayo amemweka pale madarakani? Lakini pili, ni mwaka sasa wanasimba matawi yetu mengi yanaanza kuvunjika, matawi hayana nguvu. Tukumbuke hakuna Simba imara pasipokuwa na matawi imara. Mwenyekiti Mangungu ameshindwa kuyaunganisha matawi, sio tu Dar es Salaam, nchi nzima. Kama anashindwa kutembelea matawi ya Dar es Salaam, ataweza nchi nzima? Sasa hatujajua sisi kazi yake kubwa pale Simba ni kazi gani, kitu ambacho kinapelekea kufeli kila siku. Lakini mwenyekiti huyu Mangungu haelewani na mwekezaji wa klabu ya Simba. Wao na Mohamed Dewji Mo hawaivi kitu chungu kimoja, Waswahili wanasema. Sasa kama tuna upande wa uwekezaji wa asilimia 49, tuna upande wa wanachama asilimia 51 ambao hawawezi kukaa meza moja, tunawezaje kupata maendeleo kwa namna hiyo? Tukasema hapana, uongozi wetu wa Simba unatukwaza na ndio ambao umetufikisha hapa tulipo, kukosa mafanikio haya miaka mitatu. Mwenyekiti Mangungu naye anahusika kwa asilimia kubwa kwa sababu hizo ambazo nimesema. Kwanza, kashindwa kuunganisha wanachama. Wanachama wengi tumegawanyika, ndio maana tunashambuliana sisi wenyewe. Yaani ameshindwa kutuunganisha wanachama kuanzia kwenye ngazi ya matawi, kama ambavyo nimewambia, hakuna Simba imara bila matawi. Matawi yakiwa imara yakaunganishwa na mwenyekiti wetu ambaye tulikuwa tunategemea ndio huyu, angeunganishwa kuwa strong, manake tungepata Simba ambayo ni imara ya vikombe, Simba ambayo ingetufikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo tunatarajia kufika. Lakini Simba leo imegawanyika kuanzia kwenye level ya matawi mpaka kwenye uongozi. Uongozi wa Mangungu una mafungu mafungu na makundi mengi. Kuna makundi mengi ambayo yamo ndani yake. Kuna watu hawamtaki huyu, kuna watu hawamtaki huyu ndani ya uongozi wa Mangungu. Kwa hiyo tumeona sisi kama wanachama tunao haja ya kutoka mbele na kuweza kuambia uongozi ndio chachu au ndio chanzo kwa sisi kufeli mpaka kufikia hapa, unaelewa? Lakini kuna uongozi wa Mangungu, huu ni mwaka wa 6 sasa, hajawahi kusajili mwanachama mpya. Wenzetu tunaona wamepiga hatua kwenye swala zima la kusajili wanachama, Kwa kiwango kikubwa ambacho eneo hilo la usajili wa wanachama linawasaidia kukusanya pesa nyingi ambazo pesa hizo huenda tungeweza kuzitumia kwenye shughuli mbalimbali za uendeshaji wa klabu ya Simba kama labda kusajili au kuendesha klabu kwa operation mbalimbali, kwa sababu jiulize, leo tunazungumzia nchi hii wanachama nchi hii ina wakazi milioni 61, wanawake wakiwa milioni 31 na wanaume milioni 30. Kuanzia level ngazi ya kaya, maana yake ngazi ya familia mpaka taifa, imegawanyika ni Simba na Yanga. Kwa hiyo nusu ya Tanzania ni Simba na nusu ya Tanzania ni Yanga. Kwa hiyo kama leo hii eneo hili la usajili wa wanachama lingeweza kusimamiwa vizuri na mwenyekiti wetu huyu ambaye tulimchagua, maana yake tungepata hela nyingi za kuweza kuendesha klabu, labda kusajili wachezaji wazuri ambao wangeweza kutusaidia kufikia malengo. Lakini mwenyekiti Mangungu ameshindwa kufanya hivyo na bado anaendelea kukaa madarakani na kung'ang'ania madarakani. Hatujui sababu ni zipi ambazo zimemfanya aendelee kukaa madarakani. Kama umefeli, kwa nini usiachie ngazi? Kwa sababu vitu viko wazi. Makombe Simba saizi hatuna, watu tuna huzuni mtaani, hatulali vizuri kwa sababu ubingwa hamna huu mwaka wa tatu. Kwa hiyo eneo la mashabiki ni eneo bora sana. Wenzetu unaona wana takwimu bora. Saizi nimeambiwa wafikia wanachama karibia 100,000. Sazidisha 100,000 mara 29,000, maana yake nazungumzia ni 2.9 bilioni hizo au bilioni 3 na ushee ambazo zitawasaidia wao kuna operation mbalimbali za klabu, kusajili na kuendesha shughuli mbalimbali za klabu, ili tukapata Simba au taasisi ambayo inaweza ikajiendesha yenyewe bila kutegemea mtu. Kwa hiyo hiyo ni eneo pia ambalo mwenyekiti huyu amefeli, ambapo tunasema sisi kama wanachama mwenyekiti huyu sisi hatufai, hatufai kwa sababu ya muktadha huo. Yaani hizi sababu sio za kumwataki mtu au kumshambulia, ni sababu ambazo zipo kama upo pale. Mimi binafsi nimeshafanya jitihada mbalimbali za kumtafuta Mangungu, na nikamuuliza mbona wanachama tusajiliwi kila siku daladala, kila siku daladala zimekuwa za hapa na pale, tunashughulikia, kuna kwama nini? Anakuambia tunashughulikia. Huu ni mwaka wa 6 sasa klabu ya Simba hawajafanya usajili wa wanachama, usajili mpya wa wanachama. Na ukiwauliza swala la kuwapa kadi wanachama hawataki kabisa, kwa sababu unaelekea ni mfumo ambao utengeneza wapate group la watu wachache na kuweza kuwa control ili waendelee kukaa madarakani. Kwa hiyo sisi binafsi tunaona hiki kinatukwaza kuifikisha timu yetu ya Simba kwenye nchi ya ahadi. Lakini mwenyekiti huyu Mangungu, sisi tumekuwa tukisafiri kwenda mikoa mbalimbali, tumekuwa tukisafiri na klabu yetu ya klabu ya Simba kwenda kuisupport sisi wanachama na mashabiki. Lakini mwenyekiti Mangungu haonekani. Sasa kama tumekuchagua Mangungu ukaisimamie Simba na wewe uko mbali na Simba, kazi yako Simba ni nini? Au umekuja Simba kimkakati? Tuambie tujue, kwa sababu unaona wenzetu timu zikisafiri kwenda mikoani, viongozi wao wote unaona uko pale, kuanzia rais wao, si makamu rais, kuanzia CCO, wote unaona wako pale, wanaweza wako karibu na klabu yao, wanashirikiana, kama kuna changamoto wanaitatua. Lakini sisi mwenyekiti Mangungu tunakuchagua, unachagua mechi za kwenda. Juzi tumetoka Bukoba, ukuwepo Bukoba wakati Simba anacheza na Kagera Sugar. Juzi sisi tumetoka Dodoma, wewe ukuwepo Dodoma wakati Simba anacheza na Dodoma Jiji. Kokote ambako Simba anasafiri kwenda mikoani ni nadra sana kumuona mwenyekiti wetu Mangungu. Sasa wewe mwenyekiti wetu Mangungu, wewe tumekuchagua kazi gani? Kama usafiri na timu, hauko mbali na timu, wanachama wenyewe hutuunganishi, tumegawanyika gawanyika, kila mwanachama anamshambulia mwanachama mwenzie. Sasa hivi kumegeuka vita ya kupigana sisi wenyewe. Yaani wanachama tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu ndio mfumo ambao umetengenezea. Kuna faida gani ya kuwa na kiongozi kama wewe? Kiongozi huyu mwaka wa 6 hujasajili wanachama wapya, hujaongeza idadi ya wanachama wapya. Wewe ni kiongozi gani? Kwa hiyo tuna maswali mengi ya kujiuliza kama club. Sisi tunajua kiongozi bora ni yule ambaye ni msikivu, ni mnyenyekevu, lakini anawajibika, accountability, anawajibika kwa wale watu ambao anawaongoza. Sasa kama wewe ni kiongozi, kwanza sio msikivu, lakini uwajibiki kwa watu ambao unawaongoza, lakini pia uko mbali na kile ambacho tumekuambia ukakifanye. Yaani taasisi ya Simba biashara yake ni kubwa ni mpira wa miguu, au mengine sisi hatujui. Biashara kubwa taasisi ya Simba ni mpira wa miguu. Kama mpira huu wa miguu tunautegemea wewe ukausimamie, maana yake ukasimamie klabu zetu, ukasimamie Simba senior team, ukasimamie Simba Queen na timu za vijana. Sasa hiyo timu yenyewe ambayo ni main business ambayo ni Simba, huisimamii, upo mbali nayo. Sasa wewe ni kiongozi ambaye unafaa kuwepo eneo hilo kweli? Tuna maswali mengi ya kujiuliza kama sisi wanachama. Unaelewa? Tuna maswali mengi. Lakini kingine, mwenyekiti wa klabu ya Simba na uongozi wake wanatakiwa wahakikishe ofisi zinarudi pale Kariakoo Msimbazi.
Hatuwezi kuwa na klabu taasisi ambayo ina miko ya msingi ya wazee wetu walipigana wakaweza kuonesha makao makuu ya klabu ya Simba ni pale Msimbazi, lakini leo hii ofisi zinahamishwa tu, leo zinatoka Posta kuna jengo gani, mara leo ziko Masaki. Tunataka uongozi wa klabu ya Simba ufuate taratibu, ofisi zirudi pale Kariakoo, lakini ofisi namba 6 ya wazee ni muhimu sana. Hakuna mafanikio bila wazee. Ofisi namba 6 ya wazee ile pale Kariakoo irudishwe na shughuli zote za operation ya klabu zifanyike pale Kariakoo, makao makuu, ndio nembo ya klabu hiyo. Sasa leo hii tunakuwa ni watu ambao hatueleweki, kila mmoja anasema cha kwake, kila mmoja anasema hiki. Ukimuuliza kiongozi taarifa hii atakwambia hivi, kiongozi huyo atakwambia hivi. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa klabu ya Simba tunasema Mangungu sisi hatufai, imetosha sasa, imefika mwisho, kwa sababu hizi ambazo nimezionyesha hapa, sababu 6 ngumu, muhimu na bora. Kwanza tumesema umeshindwa kuyaunganisha matawi kama mwenyekiti tangu umechaguliwa, ni mwaka sasa, matawi ya Simba mengi yamevunjika, yamebaki matawi machache sana ambayo yana nguvu. Wewe kama mwenyekiti, ilikuwa ni kazi yako ya kumobilize wanachama na matawi, kuyaunganisha kuwa kitu kimoja ili tutengeneze Simba imara iliyo bora. Lakini sasa hivi Simba sio imara kwa sababu matawi yake mengi yamekufa, na wewe kama mwenyekiti hujafanya chochote kuhusiana na matawi. Hata Morogoro tu hapo hujafika kwenye matawi, sio Morogoro, Pwani tu hujafika, sio Pwani tu, matawi tu ya Dar es Salaam umeshindwa kwenda kuyatembelea na kuyatengenezea hamasa, kujua changamoto zake ni nini, kujua tunakwama wapi kama wanachama, maoni mbalimbali tuweze kuyapesi kwa kuweka kama mwenyekiti wetu, ili uweze kutuunganisha na baadaye tuweze kupata Simba ambayo ni bora kwa neno nguvu moja. Lile neno nguvu moja Simba sasa hivi hakuna.